Hello, habari mtazamaji. Na vipi, ushawahi kukutana huyu mdudu katika kilimo chako, hasa katika kilimo cha mahindi? Ulishawahi kukutana na hasara katika mazao yako kutokana na hawa wadudu? Mtazamaji, wadudu hawa wamepewa majina mengi, lakini baadhi hupenda kuwaita kama vipekecha shina wa mahindi, lakini sehemu nyingine hujulikana kama viwavi wa nondo. Pia sehemu zingine hujulikana kama kantangaza wa mahindi, lakini pia hawa wadudu wanaitwa kama viwavi jeshi vamizi. Mtazamaji, majina yote haya amepewa huyu mdudu. Mimi sielewi ni kwa nini, lakini nahisi kutokana na tabia zake za ulaji na uharibifu katika mazao ya mahindi. Lakini mtazamaji, si mahindi tu, bali hata mazao mengine kama vile mtama, uwele, miwa na mpunga. Mdudu huyu pia huweza kushambulia mazao hayo. Sasa katika somo la leo tutaenda kuona jinsi ya kumdhibiti huyu mdudu katika mahindi, kwani usipojua cha kufanya juu ya huyu mdudu utapata hasara katika mazao yako. Twende pamoja katika somo la leo. Mimi kuletea hili somo naitwa Amandus Rwambano. Karibu sana. Lakini mtazamaji, kabla ya kujua mbinu za kudhibiti huyu mdudu, hebu tukamwangalie kwa ufupi tabia na maisha ya huyu mdudu. Mtazamaji, kama ulikuwa ufahamu, huyo mdudu uliyemuona kwenye mahindi yako yupo katika hatua ya ukuaji. Yaani maisha ya huyu mdudu yanapita katika hatua kuu nne. Huyo mdudu mtazamaji unayemuona au uliyewahi kumuona kwenye mahindi yako ni hatua ya mdudu huyu inayoitwa kiwavi au lava kwa lugha ya kigeni. Mtazamaji, hiko kiwavi unachokiona hapo kilitoka kwenye mayai, na kiwavi hicho baadaye hubadilika na kuwa buu au pupa. Huwezi amini, huyo mdudu au iko kiwavi unachokiona hapo au unayemuona baadaye hubadilika na kuwa kipepeo, jamii ya kipepeo ambayo kwa jina linaitwa nondo. Kwa hiyo vipepeo hawa wanabadilika, wakishafika hatua ya kipepeo ndio wanaoweza kutaga mayai. Mtazamaji, kipepeo huyu ndio anayetaga mayai na mayai hutagwa mara nyingi chini ya majani au juu ya majani. Sasa baada ya hayo mayai kipepeo huyo kuyataga, ndio hayo mayai huweza kubadilika na kuwa katika mfumo wa kiwavi. Ndio hicho kinachokuwa hatari sana katika mazao yako. Mtazamaji, kabla tujaendelea zaidi, naomba uwe mwanachama wa chaneli hii. Sasa naomba ufanye zoezi hili tu, naomba tu usubscribe kupitia chaneli hii. Utabonyeza tu hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe, hayo mekundu. Utakapobonyeza yatakapobadilika yatabadilika kuwa meusi na kuandika subscribe. Pia utaweza kwenda kubonyeza alama ya kengele, utaruhusu ujumbe kwa video mpya zitakapokuwa hewani. Mtazamaji, kipepeo huyo huweza kutaga mayai zaidi ya 200 kwa awamu moja, na pia katika maisha yake yote huyu nondo huweza kufikisha mayai hadi 1000. Mtazamaji, huyu nondo huweza kuzaa katika mizunguko mitano. Kwa hiyo nafasi ya kutaga mayai zaidi ya 1000 ni kubwa. Kwa ufupi mtazamaji, hatua hizi nne tulizoziona hapo ni kwamba tunaanza na mayai ambayo yanatokana na huyo kipepeo au huyo nondo. Naye akishataga mayai inatokea kiumbe kingine kinachoitwa kiwavi, alafu baadaye inatokea buu na mwishowe anatokea mdudu tena kamili ambaye anakuwa tena nondo. Kwa hiyo mtazamaji, hizo ni hatua nne za huyo mdudu anapoweza kuishi, jinsi anavyoweza kuishi, na kila hatua moja inajitegemea katika mfumo wake wa maisha, katika ulaji na maisha mengine. Sasa mtazamaji, hatua ya kiwavi ndio inayoshambulia na kuathiri mazao. Hupenda kula mashina ya mahindi hasa pale wanapokuwa wakubwa. Viwavi wadogo wanakuwa wanakula majani ya juu juu, yaani wakiwa viwavi vidogo wadogo wadogo, basi wanakula yale majani kwa juu, lakini wanapokuwa wakubwa sasa, hivi viwavi vina tabia vya kuingia na kula shina pale katikati la mazao yako, hasa katika zao hili la mahindi. Mtazamaji, huo ungaunga au huo uchafu unaoonekana katika mahindi yako, usifikiri kwamba hayo ni mayai. Hapana, hiko ni kinyesi cha huyo lava au huyo iko kiwavi. Sasa iko kiwavi kinapotoa iko kinyesi, na iko kinyesi chake kinasaidia kama kutengeneza kinga kwa ajili ya maadui, na vile vile hiyo kinga inatumika vile vile hata kwa ajili ya sumu. Kwa hiyo sasa kama usipotumia sumu madhubuti, mtazamaji, kumuua huyo mdudu kiukweli utatumia nguvu kubwa au gharama kubwa sana na usiweze kufanikiwa. Mtazamaji, kama kitu kingine ulikuwa ukifahamu ni kwamba kiwavi huyu anapohisi kuwa adui, hasa sumu za wadudu au vile viuatilifu vinavyopigwa, anapohisi tu kwamba kuna kitu kinakuja ambacho ni adui, mtazamaji, kitu cha kwanza anachokifanya huyu mdudu ni kugeuka kichwa chini na anaacha kiwiliwili chake huko juu. Sasa kichwa anageuza kwenda chini kutazamia kule kwenye shina, na akiamini kwamba anapokaa kule katikati kwenye shina basi atakuwa salama zaidi. Kwani mtazamaji, sumu nyingi zinafanya kazi katika kichwa chake. Sasa ili asiweze kupata ile harufu ya ile sumu au nguvu ya ile sumu, basi atakachokifanya cha kwanza ni kugeuza kichwa chake kuelekea chini ya shina. Hivyo mtazamaji, kumuua huyu mdudu inatakiwa utumie sumu au kiuatilifu sahihi, la sivyo hutafanikiwa. Mtazamaji, kama ulikuwa ufahamu, huyu kiwavi hula zaidi muda wa usiku na asubuhi sana. Hivyo vizuri kupiga sumu muda wa jioni au muda wa asubuhi kuliko kupiga sumu wakati wa mchana. Mtazamaji, kwa kuwa maisha huyu mdudu yapo katikati ya shina na hupenda kukaa pale kwa ajili ya kula. Sasa hakikisha unapopiga sumu yako unapiga katikati ya shina kwa juu na kuhakikisha maji yenye dawa yanaingia vizuri katika shina kwa juu. Sasa maji mengi hakikisha yanaingia pale katikati, wakati huo machache tu atapiga huku pembeni mwa majani kwa ajili ya kuua wale viwavi wadogo wadogo. Kwa hiyo hakikisha basi unalenga pale katikati ili ile sumu iweze kumpata mdudu huyu. Na mtazamaji, kama umeipenda hii video, naomba tu na unisapoti tu kwa kulike tu hii video. Utabonyeza tu hiyo alama ya kulike, ni kuonesha tu ushirikiano tu pamoja kati ya mimi na wewe. Takushukuru sana. Mtazamaji, Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Sasa hebu tukaone baadhi ya hatua au mambo kadhaa tukaweza kuyafanya kama kinga kwa ajili kuhakikisha kwamba huyu mdudu hawezi kuja katika shamba letu. Mtazamaji, kwa leo nitakwambia kinga moja ambayo itakusaidia na wewe. Nafikiri unazifahamu hizi nyasi. Maarufu wengi hupenda kuziita kama kigugu. Hutumika kwa ajili ya chakula cha mifugo hasa ng'ombe. Majani haya mtazamaji, hupandwa karibu na mipaka ya shamba. Mtazamaji, chukua nyasi hizi na uzipande karibu na mpaka wa shamba lako, yaani pembeni mwa kwenye mpaka wa shamba lako. Basi hakikisha unachukua hizi nyasi na unazipanda kuzunguka lile shamba lako. Mtazamaji, twende tukaone haya majani yanafanyaje kazi kwa ajili ya kumwangamiza huyu mdudu. Mtazamaji, kama ulikuwa ufahamu, viwavi huvutiwa zaidi na haya majani kuliko mahindi. Sasa endapo utapanda hiki kigugu au hizi nyasi kuzunguka eneo la shamba lako, mtazamaji, nyasi hizi sasa zitawavutia nondo au wale vipepeo kuja na kutaga katika eneo hili la nyasi kwa wingi, na vile viwavi vitakavyoweza kuzaliwa katika eneo hili basi wataendelea kula hizo nyasi. Lakini kama unakumbuka vizuri, nilikwambia hawa viwavi baadaye hubadilika na kuwa mabuu au wanaitwa pupa. Sasa wanapoendelea kula hivi viwavi, vitakapofika hatua ya mabuu, haya mabuu maisha yao huwa ni kwenye udongo. Sasa wataenda kuchimba na kula hizi nyasi. Sasa wataenda kule chini kwenye hizi nyasi, wataenda kwa ajili ya kwenda kuishi na kuendelea kula kule kwenye udongo. Sasa kipi kitakuja kutokea? Mtazamaji, hizi nyasi zinatoa gundi zenye kunata ambazo hizo gundi sasa zitaenda kuwanasa hawa mabuu. Watakapojaribu kwenda kula zile nyasi, basi zile nyasi, zile gundi zitaenda kuwanasa hawa mabuu. Sasa mabuu wengi watakufa kupitia hiyo hatua ya ukuaji. Sasa hapo Kama mabuu wengi watakufa, basi utaweza kupunguza au utaweza kukatisha hatua za ukuaji hao wadudu, kwa sababu kama unakumbuka tumesema kila hatua moja inajitegemea. Ili aweze kutokea nondo au kipepeo lazima apitie hatua mabuu. Sasa mabuu wengi wamekufa hapa katikati kupitia hii gundi inayotolewa na haya majani. Sasa hapo utakuwa umepunguza kiasi kikubwa cha maambukizi ya hawa wadudu katika shamba lako la mahindi. Sasa mtazamaji, twende tukaone njia gani ya kuweza kudhibiti kwamba basi kama wewe ulishindwa kupanda hizo nyasi na ushapanda mahindi na tayari wadudu hao wameshashambulia zao lako la mahindi, utatakiwa ufanye tu njia ya kwenda kununua dawa na au sumu hizi viuatilifu kwa ajili ya kwenda kupiga. Sasa mtazamaji, twende nikakwambie ni aina gani ya kiuatilifu kitakaweza kukusaidia zaidi kama mimi kilivyoweza kunisaidia. Naamini mtazamaji utakuwa umeambiwa dawa nyingi au umetumia dawa nyingi sana, lakini mimi nakwambia nenda katafute dawa au kiuatilifu kinachoitwa Select Plus. Mtazamaji, hii dawa itakusaidia sana kama mimi ilivyonisaidia. Nimesema inaitwa Select Plus. Nenda tu kaulizie hiyo dawa. Mtazamaji, unatakiwa ukumbuke angalizo lifuatalo. Endapo mahindi yako ni mafupi, yani kutokana na urefu wa mahindi yako, kwa mahindi yale ambayo ni madogo, mtazamaji hakikisha unavyochukua hii dawa ya Select Plus, kipimo utakachoweza kutumia kisizidi cc 15, yani ujazo ule usizidi ujazo usiwe zaidi ya cc 15. Sasa utapima kuanzia 10 hapo basi angalau hata 12, lakini hakikisha usizidishe 15 kwenye mahindi yale ambayo ni madogo. Mtazamaji, kama utazidisha, na kuhakikishia kwamba mahindi yako yataungua na utapata hasara kubwa. Sasa kumbuka hilo na upate hiyo angalizo. Sasa hii dawa ina nguvu sana, kwa hiyo hakikisha iko kipimo unakikumbuka. Lakini vile vile kama mahindi yako basi ni makubwa ambayo na ameshaathirika kwa kiasi kikubwa, basi unaweza tu ukatumia kile kipimo cha kawaida ambacho ni cc 25 mpaka 30 kwenye pampu moja. Yani utachanganya na hayo maji, basi utapiga kwa maelezo mengine ambayo utashauriwa pale kwenye duka lako la madawa. Lakini kumbuka tu hiyo dawa na hilo jina la hilo dawa. Nenda kaulizia hilo jina na litaweza kusaidia katika kutatua sasa mahindi yako ambayo yameshaathirika na huyu mdudu kiwavi vamizi katika shamba lako. Na mtazamaji, naomba tu tugawane elimu. Kwa kuwa umepata hii elimu bure, basi naomba na wewe kama ikikupendeza unaweza kwa share kwa ndugu na jamaa, na wao hii elimu ikawafikie. Na mtazamaji, kwa swali lolote kuhusiana na hili somo au masomo yaliyotangulia katika channel hii, naomba tu tuandikie hapo, wewe tuandikie tu hapo, nasi tuweza kuyajibu hapo hapo au kuyafanyia kazi na kuyajibu katika toleo la video inayofuata. Nakutakia kazi njema katika shughuli zako na mafanikio mema. Kwaheri hadi wakati mwingine.